Assalamu alaikum wanafunzi watazamaji, na karibu sana kwa kipindi chetu cha leo cha Kiswahili. Leo hii tunaenda kujifunza kuhusu dira, na iwapo wewe ni mgeni hapa, mimi naitwa Nana Edna na ni mwelekezi wako wa Kiswahili. Asante sana kwa kujumuika nasi leo hii tunaangazia dira. Dira ni nini? Dira ni chombo kama saa. Dira ni chombo kama saa. Chombo hicho hutumika na wasafiri ili waweze kujua njia, yaani kinawaelekeza upande wa dunia. Kwa hivyo tunapozungumzia dira ni chombo kama saa, na iwapo unatumia dira basi ni lazima uweze kujua jinsi ya kutumia dira hiyo na pande zote za dira. Kwa hivyo karibu sana na nitakuelekeza jinsi ya kutumia dira. Haya, kwa hivyo tumesema dira huwa ni chombo kama vile saa na huwa na mshale ambao unazunguka wenyewe. Kwa hivyo dira ni kama nimechora hapa katika ubao wangu leo, nikasema dira ina pande nne kuu, ina pande nne kuu. Upande wa kwanza kuna kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Hizo ndizo pande nne kuu za dira. Kisha tuna pande nyingine ambazo huja katikati hapa, tuna kaskazini mashariki, tuna kusini mashariki, tuna kusini magharibi na tuna kaskazini magharibi. Je, mwanafunzi kama wewe ambaye unajiandaa kufanya mtihani wa kitaifa, je, utatumiaje dira? Unaweza kuletewa swali la dira ukaulizwa, je, mtu fulani alikuwa akitoka upande huu akielekea upande huu, je, kivuli chake kilikuwa wapi? Kwa hivyo lazima uweze kuelewa jinsi ya kutumia dira na uelewe pande hizi 16 za dira. Lakini la muhimu sana ni kuzingatia pande hizi nne za dira. Nimesema tuna kaskazini. Jina jingine la kaskazini ni shimali ama shemali. Shimali ama shemali. Kisha tuna mashariki. Mashariki huwa ni upande wako wa kulia, mkono wako wa kulia. Unapochora dira yako, ninapochora dira yangu hivi, mashariki huja upande huu wa kulia, mkono wa kulia. Kisha magharibi inakuja mkono wa kushoto. Na bila shaka kaskazini ndiyo utosi. Kaskazini ndiyo utosi, kwani dira huanzia kaskazini. Kwa hivyo kisha tuna kusini. Upande wa mashariki vile vile huitwa ni upande wa maslahi, upande wa maslahi. Kwa hivyo tuna kaskazini, kisha tuna kaskazini mashariki. Kabla ya kaskazini mashariki hapa hivi kuna upande mwingine wa dira. Kwa hivyo upande huu unaitwa ni kaskazini, kaskazini mashariki, kaskazini, kaskazini mashariki. Kisha tukawa na kaskazini mashariki, kaskazini mashariki. Baada ya kaskazini mashariki tuna upande mwingine ili kuwa na pande 16 za dira. Hapa sasa tutauita ni mashariki, kaskazini mashariki, mashariki. Haya, kwa hivyo tukiangazia pande za dira, nimesema kuna pande nne kuu za dira, nazo ni kaskazini, mashariki, kusini na magharibi. Lakini tuna pande nyingine ambazo hujitokeza ili kufanya dira kuwa na pande 16, pande 16. Kwa hivyo tutaanza moja kwa moja. Kaskazini vile vile huitwa shimali ama shemali, shimali ama shemali. Kwa hivyo kaskazini. Baada ya kaskazini tuna huu upande hapa katikati ambao tutauita ni kaskazini, kaskazini mashariki, kaskazini, kaskazini mashariki. Baada ya kaskazini, kaskazini mashariki tuna upande wa kaskazini mashariki. Baada ya kaskazini mashariki tuna upande wa mashariki, kaskazini mashariki, upande huu mashariki, Kaskazini mashariki. Kwa hivyo unaona ninapoanza upande huu wa chini nitaanza na mashariki kisha nije kaskazini mashariki. Ninapoanza upande huu wa A hapa herufi A, nitaanza na kaskazini, kaskazini mashariki. Kisha baada ya mashariki, kaskazini mashariki ndipo tunakuja upande wa mashariki. Na nikasema mashariki vile vile huitwa ni upande wa matlai, upande wa matlai. Baada ya upande wa matlai tutaingia upande huu hapa, unauona hapa nimeandika cha pale. Kwa hivyo upande huu utaitwa ni mashariki kusini mashariki. Mashariki kusini mashariki upande huu. Kisha baada ya mashariki kusini mashariki tutaingia kusini mashariki, kusini mashariki. Baada ya kusini mashariki tutaingia haya, tukitoka upande wa kusini hapa chini tunaingia upande huu wa E, na upande huu unaitwa ni kusini kusini magharibi, kusini kusini magharibi, magharibi. Baada ya kusini magharibi tunaingia upande wa magharibi kusini magharibi, magharibi kusini magharibi ambao ni fa. Magharibi kusini magharibi ambao ni fa. Baada ya magharibi kusini magharibi tunaingia upande wa magharibi. Baada ya magharibi tunaingia upande huu hapa ambao nimeupa herufi G, na upande huu wetu utaitwa magharibi kaskazini magharibi, magharibi kaskazini magharibi. Baada ya magharibi kaskazini magharibi tunaingia upande wa kaskazini magharibi, kaskazini magharibi. Baada ya kaskazini magharibi kuna upande huu nimeupa herufi H, utaitwa kaskazini kaskazini magharibi, kaskazini kaskazini magharibi. Na hizo ndizo pande 16 za dira, pande 16 za dira. Kama wewe mwanafunzi, baada ya kuelewa pande hizi za dira, lazima uelewe uhusiano uliopo kati ya pande hizi za dira pamoja na jua, pamoja na nyakati. Kwa hivyo kitu ambacho utazingatia ni wakati, dira na pande za dira. Wakati, dira na pande za dira. Vile vile uzingatie wakati ambapo jua huchomoza na wakati ambapo jua hutua. Kwa hivyo kitu ambacho nimesema ni kuwa lazima uelewe, je, ni wakati gani? Wakati gani? Tuna nyakati mbalimbali za siku. Tunajua kuwa siku ina saa 24. Kuna kipindi cha mchana na kuna kipindi cha usiku. Kwa hivyo lazima ujue ni wakati gani. Kwa mfano, jua huchomoza wakati gani? Bila shaka jua huchomoza wakati wa asubuhi. Jua huchomoza wakati wa asubuhi. Kwa hivyo wakati wa asubuhi jua huchomoza upande gani? Jua huchomoza upande wa mashariki. Jua huchomoza upande wa mashariki. Na iwapo jua huchomoza upande wa mashariki, basi kivuli kitakuwa ni upande wa magharibi. Kivuli chako ama cha mtu yeyote yule wakati wa asubuhi ambapo jua limechomoza upande wa mashariki huwa upande wa magharibi, huwa upande wa magharibi. Na wakati ambapo ni wakati wa jioni ama wakati ambapo jua linaaga miti, jua linapotua, wakati huo kivuli kitakuwa ni upande wa mashariki, manake jua litakuwa ni upande wa magharibi. Yaani ninasema nini? Ninasema hivi. Jua huwa mkabala wa kivuli ama kivuli huwa ni mkabala wa jua. Yaani huwa iwapo kivuli kiko magharibi, basi jua lipo wapi? Mashariki. Na iwapo jua lipo mashariki, basi kivuli kiwapi? Magharibi. Kwa hivyo ukielewa hayo ni rahisi sana kujibu maswali ya dira. Ni rahisi sana kujibu maswali ya dira. Kwa hivyo jua linapochomoza wakati wa asubuhi tunasema kumekucha. Tunasema kumekucha ama kumepambazuka ama tunasema ni macheo, ni macheo.
Kinyume cha macheo ni machweo, ambacho ni jioni jua linapotua. Kwa hivyo jua linapochomoza ni wakati wa mapambazuko, ni wakati wa mawio, ni wakati wa macheo. Lakini jua linapotua jioni tunasema kuna kuchwa, kuna kuchwa ama ni machwa, ni machwa. Kwa hivyo lazima uangazie maneno hayo. Macheo, mawio, mapambazuko wakati wa asubuhi jua linapochomoza. Lakini iwapo ni jioni, basi tutasema jua linaaga miti, ni wakati wa machwa, ni wakati wa machweo, ni wakati wa machweo. Kumbuka nimesema kuwa dira, utosi wa dira ni wapi? Ni kaskazini. Kwa hivyo lazima uanzie kaskazini, na tukasema jina jingine la kaskazini ni shemali. Kwa hivyo natumaini kuwa umeelewa jinsi ya kusoma dira. Sasa hivi nitakuelekeza jinsi ya kujibu maswali. Kwa mfano, umepewa swali, utajibuje swali hilo? Kwa hivyo tuingie sehemu ya maswali. Haya, kwa hivyo tutafanya swali ili tuweze kuelewa jinsi ya kujibu maswali. Swali letu kwa mfano linasema hivi: asubuhi moja nilipokuwa nikielekea shuleni, kivuli changu kilikuwa upande wa kulia. Je, shule ilikuwa upande gani? Asubuhi moja nilipokuwa nikielekea shuleni, kivuli changu kilikuwa upande wa kulia. Je, shule ilikuwa upande gani? Kwa hivyo lazima ujue upande, na ujue upande wa kulia ni upi na upande wa kushoto. Kwa hivyo kulia, kushoto, mkono wako wa kulia, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, kushoto, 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 kulia, kushoto, kulia, kulia, kushoto. Kwa hivyo lazima uchore dira. Kwa hivyo swali kama hilo, chora dira yako kwanza. Dira yako ndio hiyo hapa. Hapa ni upande wa kaskazini. Hapa ni mashariki, mashariki. Na kumbuka unapochora dira, kama mimi sasa hivi ubao wangu ni huu. Kwa hivyo upande huu ambapo ni mkono wa kulia, ninapoangalia hivi mkono wangu wa kulia uko upande huu. Baada ya kaskazini, manake tulisema kaskazini ni utosi wa dira, yaani dira huanzia upande wa kaskazini. Kwa hivyo nitaanza na kaskazini, kisha upande huu utakuwa ni upande wa mashariki. Mkono wangu wa kulia utakuwa ni upande wa mashariki. Kisha hapa chini bila shaka ni kusini. Kisha upande huu wa kushoto, mkono wangu wa kushoto utakuwa ni upande wa magharibi. Sasa baada ya kuchora dira, nitarudi niangalie swali. Ulikuwa ni wakati gani? Kigezo cha kwanza ambacho nilisema unazingatia ni kigezo cha wakati. Ni kigezo cha wakati. Ulikuwa ni wakati gani? Ulikuwa ni wakati wa asubuhi. Na kwa hivyo jua huchomoza upande wa wakati gani? Asubuhi. Upande gani? Upande wa mashariki. Kwa hivyo jua langu litakuwa hapa. Nitachora jua langu hapa. Jua upande wa wapi? Mashariki. Kwa sababu gani? Ni wakati wa asubuhi, jua limefanya nini? Limechomoza. Na hivyo basi kivuli changu kitakuwa hapa. Tuseme hiki ni kivuli kwa mfano. Kivuli kitakuwa upande wa magharibi. Tulisema kivuli huwa mkabala wa jua. Kivuli huwa mkabala wa jua. Kwa hivyo jua lipo upande wa mashariki na kivuli kipo upande wa wapi? Wa magharibi. Sasa hivi ninaelekea wapi? Shuleni. Kivuli changu kiko upande gani? Upande wa kulia. Kwa hivyo mimi nitasimama kutoka wapi? Tukasema dira huanzia wapi? Kaskazini. Kwa hivyo nitarudi kaskazini, nigeuke sasa. Katika karatasi yako lazima ujenge taswira akilini. Usipojenga taswira huwezi kupata hilo swali. Kwa hivyo jenga taswira. Nimesimama wapi? Kaskazini. Twende mwendo, teremka. Nikiteremka kaskazini, kivuli changu kitakuwa upande wa wapi? Wa magharibi. Kwa sababu ni wakati gani? Ni wakati wa asubuhi. Kwa hivyo kivuli changu kitakuwa hapa. Kwa hivyo bila shaka shule iko wapi? Shule iko wapi? Kusini. Ninatoka kaskazini nikielekea kusini, kivuli changu kiko upande wa magharibi. Na nikigeuka hivi juu ya dira, basi magharibi yangu itakuwa katika mkono wangu wa kulia, na hapo ndipo kivuli kilipo. Kwa hivyo lazima uchore dira, uangazie ni wakati gani, Uliopewa pale. Ukumbuke jua huchomoza upande gani wakati wa asubuhi? Huchomoza upande wa mashariki na hutua upande wa magharibi. Na ukumbuke kivuli huwa kinyume cha jua ama mkabala wa jua. Kivuli huwa mkabala wa jua. Kwa hivyo jibu letu, shule iko upande wa kusini. Ninateremka kutoka kaskazini nikielekea kusini. Kwa hivyo kivuli changu kitakuwa ni upande wa magharibi ambao utakuwa ni upande wangu wa kulia. Ni matumaini yangu kuwa mwanafunzi mtazamaji umeweza kunufaika na kujua jinsi ya kujibu swali la dira. Unapoulizwa swali kama hilo, chora dira yako, chukua muda wako, jenga taswira vizuri, kisha jibu swali lako bila bugdha yoyote ile. Kwa hivyo nakutakia kila laheri unapojiandaa. Iwapo una maswali, tafadhali yaandike yale maswali, tutayachambua pamoja na nitakutumia majibu na kukuelekeza jinsi ya kujibu maswali kama hayo. Ni matumaini yangu kuwa umeweza kunufaika. Kwa hivyo, na iwapo unataka kuwasiliana nami zaidi, nifuate katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Utanipata pale kama Nana Edna. Na iwapo huja subscribe katika chaneli yetu, sijui unasubiri nini, sijui inasubiri nini, waambie wenzako kuna mwalimu wa Kiswahili hapa YouTube, waje waweze kuwasiliana nami, nami nitaweza kuwasaidia bure bila hata senti moja. Kwa hivyo hakikisha umesubscribe, you like this video, share to your friends as we come together to defeat this coronavirus. Hata kama kuna coronavirus lazima tusome, au sio? Kwa hivyo nataka nikuage kwa heri ya kuonana hadi kipindi kifuatacho.
Yeah.